Na ripoti zinaripotiwa kutokea kwa Wapogolo Tanzania, nikiwa na maana mkoani Morogoro manispaa. Hapa ni kati kati kama unavyojionea, barabara inaelekea nyanda za juu kusini mkoani Mbeya, Iringa na mikoa mingine, lakini pia kuna barabara inayoelekea kaskazini, mikoa ya kaskazini, Mwanza na mikoa mingine, lakini kuna barabara inayoelekea Dar es Salaam Tanzania. Ripoti hizi leo zinaripotiwa hapa, na kikubwa kilichotufikisha ni kuhusiana na mchezo wa jana kati ya timu ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya DR Congo, mchezo uliochezwa jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Taifa Stars iliweza kukubali kichapo cha mabao 3-0. Tumefika hapa kuzungumza na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia mashabiki wa soka wa mkoani Morogoro. Watatueleza kitu gani kilichowasibu Taifa Stars hadi jana wakakubali kichapo cha mabao 3-0. Nikukumbushe tu kuwa mchezo wa kwanza kule DR Congo, Taifa Stars iliweza kukubali sare ya bao 1-1, lakini cha kushangaza siku ya jana wameweza kukubali kichapo cha mabao 3-0. Hii yote ni kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika pale nchini Qatar mwaka 2022, nikiwa na maana 2022. Jina langu naitwa Shaban Ajali, nyuma ya kamera kuna Chris Pixel, mrembo wa nguvu kweli kweli. Hivyo basi tuna nafasi kubwa sana kwenda kuzungumza na mashabiki, lakini cha kufanya hakikisha kila siku una subscribe channel yetu ya YouTube Darasa Media, ujipatia habari za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Lakini pia tufuatilie kupitia Instagram ili uendelee kujipatia habari zote ambazo mimi nimekueleza ama ripoti zote ambazo zinaripotiwa kutokea pande zote katika nchi yetu ya Tanzania. Wa Darasa Media, kama nilivyokujuza kwamba tuko manispaa ya mkoa wa Morogoro, na kikubwa ambacho tunakizungumzia ni kuhusiana na mchezo wa jana kati ya timu ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya DRC Congo ambao wameweza kucheza siku ya jana, na tumeshuhudia timu yetu ya Tanzania Taifa Stars ikipoteza mchezo huo kwa mabao 3-0. Tunapata nafasi hapa kukutana na brother wa kwanza kabisa Tunakutana na brother wa kwanza kabisa hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mluguru Mshamba Darasa.
Na Mluguru, jana tumeshuhudia timu yetu ya Tanzania Taifa Stars wakipoteza mchezo kwa mabao 3-0. Unafikiri tatizo kubwa lilikuwa ni nini?
Yaani pale tatizo kubwa kabisa, yani kwamba kitu ambacho kilituchanganya zaidi kwamba kuhusu ule mfumo ambao alichezesha kocha ule. Yaani ule ndio umekuwa tatizo kabisa ambalo umefanya kwamba tumeshindwa.
Unafikiri Taifa Stars, pamoja na hilo jambo ambalo unalizungumzia kwa kocha, tumeshuhudia Taifa Stars mchezo wa kwanza aliweza kushinda bao moja, alikuwa amedraw 1-1, lakini nyumbani anafungwa. Unafikiri tatizo lilikuwa ni kocha ama wachezaji?
Tatizo unajua kwamba sasa hivi ule kocha naye umri umeenda kabisa. Umeona? Umri wake umeenda sana, kwa hiyo kwamba vitu ambavyo alivyokuwa anafundisha naona kwamba alikuwa na uhakika na wale wachezaji, kwa sababu wachezaji wenyewe nao umri nao umeenda, kwa hiyo vitu wanavyofundishwa hawawezi wakaendana na kocha mfumo wake.
Tuzungumzie katika swala mzima la ahadi. Tumeshuhudia kuelekea mchezo huu viongozi mbalimbali akiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF walikuwa wanatoa ahadi za kuweza kuahidi wachezaji endapo watashindwa mchezo huu. Unafikiri inaweza nikawa ni chanzo wachezaji wakapoteza kwa sababu walikuwa wanacheza wakiwa wanajua kwamba tukishinda mchezo huu kuna kitu ambacho tunakipata?
Hamna kitu, hadi haiwezi kumfanya mtu akapotea, ila mimi ninachoona kabisa kitu kilichotumika pale kwamba wachezaji wenyewe nao wameshindwa tu, yani uwezo wa wenzetu mkubwa sana kuliko wetu.
Tukubali kwamba DR Congo wako vizuri tofauti na Tanzania.
Hilo swala haliwezi likapingika kwa sababu wenzetu wana wachezaji wengi wanaocheza nje ya bara hili. Umeona? Kwa hiyo wakawaita watu wao kuja kusaidia timu yao, ila sisi wachezaji wetu wako wengi nao nje ya bara hili wanacheza huko, lakini TFF wao hawafuatilii wachezaji wao huko nje, wanataka wachezaji wanaoanzia hapa kwenda nje.
Bwana, wewe ni mshabiki wa kwanza, kikubwa alichozungumzia umeweza kumsikia na amekiri kwamba DR Congo wako vizuri ukitofautisha na timu yetu ya Tanzania. Tunaendelea kupokea maoni tofauti tofauti kwa brother hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Hassan kupenda kumita TBC1, mzee mambo mengi sina la kulemba.
Tumeshuhudia timu yetu ya Tanzania Taifa Stars jana imekumbwa na kitu kizito, mabao 3-0 uwanja wa Mkapa. Tatizo ni nini?
Tatizo mzigo waliobebeza wenyewe, mzigo ameutaka wenyewe ule kuwatwisha wachezaji.
Ukiwa na maana gani?
Ina maana mzigo wa Lloyd, kwanza ile Lloyd ni nyingi. Mchezaji hawezi kucheza mpira afikiria hela nitaipata siipata, acheza na pressure uwanjani.
Kwa hiyo unafikiri tatizo kubwa ni nini?
Mzigo wa hapa ni mkubwa, wenyewe wajilaumu wenyewe TFF kuahidi hela.
Unafikiri nini sasa kifanyike sasa?
Cha kufanya kitu kimoja kwanza kitu kimoja, wachezaji walikuwa pale sasa hivi ni umri umeenda. La kwanza, kaferi mwenyewe mwalimu haina mfumo alioingia nao. La pili, la tatu, unaenda kumtoa beki unamuingiza mtu ambao hata Simba ni nafasi hapati Erasto Nyoni, unaenda kumpanga, unategemea nini?
Mfano ingetokea chance wewe kuwa kocha wa timu ya Tanzania Taifa Stars siku ya jana, kipi ungekifanya?
Kwa ninachokifanya nisingemuita Boko, baki huko huko. Nyoni, baki huko huko. Simera vizuri. Ninachokifanya wachezaji hapa wapo ndani wazuri tu wa kupambana na timu ya taifa. Tunaishi kwa kukariri.
Nini tukifanye kwa ajili ya kufikia malengo? Maana tumekosa nafasi ya kuweza kushiriki kombe la dunia nchini Qatar.
Na hii nafasi tumeikosa sisi wenyewe, tusilaumiane. Wale wazee wote piga chini, tuandae timu yetu. Wachezaji wapo wadogo, umri mdogo tu, wanaweza kupambana taifa hili.
Namwona brother Ustadhi hapo. Brother. Turudi kwa father hapa. Timu yetu ya Tanzania Taifa Stars imeweza kupoteza jana. Tatizo ni wapi? Tumefeli wapi?
Kwa bahati mbaya sana jana, mechi ya jana sikuweza kuiangalia yote, niliangalia dakika 45 za kwanza. Ukweli mpira tunatakiwa tuzungumze, unapozungumza mpira uzungumze mpira kama ulivyo, na muda mwingi watu tunazungumza, wengine wamecheza mpira, lakini wengine ni mashabiki tu, tunazungumza kama mpira. Kongo tuliotoka nayo sare ya bao 1-1 ni Kongo iliyokuwa imejaza wachezaji wengi wanaocheza pale pale nyumbani, sawa. Kwa hiyo wale kwa namna moja au nyingine ndo wale tunaowasajili, wako pale Yanga, wako wengine Simba, wako Tanzania. Yani wale tutoto wanaosuluhu pale ni wale ambao wako Tanzania hapa, viwango vyao vya kawaida. Kongo yenyewe ndo ile ya jana, hatuna uwezo wa kuigusa ile.
Unamaanisha kwamba Kongo wako sahihi kututoa sisi, hakuna haja ya kujilaumu?
Tena goli tatu zile ni chache sana. Mimi nasema wamepambana wachezaji kufungwa goli tatu, lakini tukao tufungwe zaidi ya tatu. Wale ni wachezaji wazuri, professional, wanajua namna ya kucheza mpira. Walijitahidi kucheza mpira kadiri tunavyocheza sisi. Yaani tempo sisi ikipanda, wao wanatuliza. Tunapokuwa tumechoka sisi, wao wanagonga mbili tatu kamba kwetu.
Bwana amekubali mziki wa Kongo kama ulivyoweza kumsikia. Tafsiri ni kwamba Kongo wako vizuri ukilinganisha na sisi. Tunaenda kupata maoni mengine kwa mashabiki wa soka mkoani Morogoro. Hapa tunazungumzia tukiwa maeneo ya Msamvu kama tulivyoweza kuwasikia wengine. Tuenda moja kwa moja kwa brother hapa. Brother, tumeshuhudia timu ya Tanzania Taifa Stars jana imeweza kupoteza mchezo. Ukiwa kama shabiki wa soka na ulipata nafasi ya kuangalia huu mchezo, wapi tulifeli?
Tulipofeli kikosi chetu kwa kweli kiko chini ya kiwango, hakijajipanga yani. Alafu shida kubwa inayokuja changamoto timu ya Taifa Star ni pale inapotokea mashindano ndio huwa ndio inaokota okota wachezaji, lakini ingekuwa imejipanga timu kama timu ikajitegemea tungefanya vizuri katika mchezo wa jana.
Asante sana. Mashabiki wameendelea kuzungumza kwamba timu ya Tanzania Taifa Stars uwezo wao ulikuwa ni mdogo sana, lakini pia hata kocha sabu ambazo amezifanya hazikuwa sahihi. Ndicho kitu ambacho sisi kimeweza kutunyima matokeo. Tunamaliza na brother wa mwisho hapa. Brother, habari ya kwako?
Safi kabisa, vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Adam Kikungi au wananiita Kamanda Silo.
Kamanda Siro bwana, kuna Kamanda Siro mwingine hapa. Bwana Kamanda Siro, mchezo wa jana tumeshuhudia timu ya Tanzania Taifa Stars wanapocheza, wakati wanacheza nyumbani wanapoteza kwa mabao 3-0. Tatizo ni wapi?
Issue ni kwamba Tanzania bado hatujawekeza nguvu katika mpira wetu wa miguu. Cha msingi hapa ninashauri kama sema serikali sasa hivi timu ya taifa labda ivunjwe kabisa, tutafute academic ambayo chini ya miaka 17, 15 watoto waandaliwe baada ya miaka 10 ijayo tushiriki mashindano ya kimataifa, la sivyo tutakuwa kila siku ni hivi hivi tu, tutakuwa tunalalamika mwalimu mwalimu, hata mwalimu wa jirani hapa Tanzania yani bado inakuwa ni swali liko pale pale.
Kuna wengine wanaenda mbali, wanaanza kutukumbushia kuhusiana na rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Ni kweli kauli yake aliyokaizungumza na haja kuitengua
kwamba
sisi ni wandawazimu?
Inawezekana ikawa ni kichwa cha mwenda wazimu. Kwa sababu gani? Kila siku tunaongea yale yale tu, sio bwana mwalimu atakuja wewe atafundisha ataondoka, atakuja mwalimu mwingine atajafundisha anapigia anaondoka. Cha msingi na shauri ya serikali kwamba ianzishe academic ya watoto ambao tuwatalelewa kwa kimisingi ya mpira, kisha tutapata timu nzuri. Tumeona nchi kama Senegal miaka fulani ilivunja timu ya taifa ikajiandaa vizuri, ikashika kombe la dunia, ikafika mpaka robo finali. Sasa sisi tunafeli wapi?
Bwana, Mashabiki wamezungumza vitu vingi sana. Mimi niseme asante sana kwa kuendelea kuitazama Darasa Media, mtazamaji. Naendelea kukusisitiza kuwa una nafasi kubwa sana ya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia ukajipatia habari za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Ripoti hizi zinaripotiwa kutokea maeneo ya Msamvu, stendi kubwa ya Msamvu mkoani Morogoro. Jina langu naitwa Shabani Ajali, lakini nyuma ya kamera kuna Chris Pixel, mrembo wa nguvu siku zote. Tunasema asante na kwaheri.